Asante, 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 asante.
Wasichana ambao wametoa mimba na wavulana wakaingia mtini. Kuna wengine mabwana zao walikufa. Kuna familia wengine unapata kijana anakuwa anakula mkokaa toka wakiwa na 50, anashangaa nitanunua kata shingo ama nitanunua unga ama nitapeleka mtu dawa. Anaamua sasa, wacha aende kaa na vijana wenzake anunue mkokaa shilingi 50 akule mpaka saa 9 usiku. Akija nyumbani analala na nguo yake jumla, atoe nguo. Saa 11 nafikiri ameenda kwa choo, anarudi, msalani anarudi, kumbe ameenda kabisa, arudi tena. Familia ambayo wana changamoto Kenya hii, mzee anasema kila mwezi watapata shilingi 6,000. Mtambwe hai. Mimi najua wale wenzetu, wale jamaa wengine ambao ni wale wezi ambao wameiba mashamba na pesa zetu, wanatembea umuhumu, wanaambia oh, chukua hii pesa. Na najua Ruto amesema kwamba hapa Msambweni bei rahisi sana, ukitoa 4,000 unapata kura, 4,000 utapata kura. Wakija hapa Mtambwe, jitokezeni nyinyi nyote, watoto kwa wakubwa, wasichana wadogo wadogo, wavalishe wao buibui na ile viatu vinakaa namna hii, alafu vile mtandio, watoke wote wachukue hiyo pesa. Na hiyo pesa mkichukua, usiseme asante, waambieni rudi tena. Na hiyo pesa hiyo mkule kwa tumbo, roho yenu mwachie Raila Amolo Odinga, moyo zenu mwachie Amadi Idi Boga, roho zenu mwachie Hassan Ali Mwakulonda, roho zenu mwachie vijana yenu. Mambo kwa wakati, pesa mama. Naomba niwajulishe, najua kwamba karibuni hapa mtaenda kupiga kura, na mimi najua mama Mheshimiwa Mwakulonda sio anasema kama kitu kingine hapa hivi kama mwambie nyinyi, eti siku ile ya kura wamama wanasahau nani anayepiga kura, so wanaanza kuuliza pale mbele, eti umesikia nani anapigiwa kura? Alafu kuna kijana mwingine anakuja pale kando anaambia mama, kuja mzee, kuja hapa, chukua hii 500, chukua hii 200, pigia wilbaro kura. Hiyo pesa ukipewa, chukua hiyo pesa, jambo la kwanza. Hiyo pesa chukua. Ukishachukua hiyo pesa ya mama, funga kwa leso. Sasa hiyo upewa kura yako, wewe angalia vile pesa iko. Shika pesa, mahali pesa iko namna hii. Mwambie ongeleshe hiyo pesa. Mwambie hiyo pesa. Wewe 500 wewe. Wewe ibilisi wewe. Nimepewa wewe ili kwamba nimalize nafsi yangu. Nihujumu mambo yangu ya baadaye. Nisimpigie ndugu zangu kura. Wewe 500 wewe najua huwezi kuongea. Na kama unajua kuongea, enda uambie yule mtu ananiambia wewe ya kuwa kura siwapei. Na nikitoka hapa naenda kununua karashingo na kununua unga, nikuwa na familia yangu na hutasema chochote. Alafu funga hiyo pesa yako, enda pale moja kwa moja, piga kura. Ukishapiga kura yako hiyo, enda kwa ule jamani kwambia anaongeza ingine. Tembea, kanyaga sawa sawa. Kanyaga mzuri. Mwambie boss, kazi nishamaliza. Ongeza ile ingine. Mama hai. Hao wanaenda kuchagua wewe. Lakini ndio kwa sababu hapa hivi. Wakisha kuchagua, wengine wanatoroka kwa kwao, wanaenda kule Mombasa. Au namna gani?